Kamishna wa kaunti ya Kajiado David Kipkemei amewataka viongozi wa kidini na wa kisiasa kuwa katika mstari wa mbele kupigana na mimba za mapema na kupashwa tohara kwa watoto wa kike. Kipkemei anasema kwamba masala hayo yanazidi kutatiza masomo kwa watoto wa kike kiasi kwamba takriban wanafunzi 55 hawakujitokeza kufanya mtihani wa KCSE katika kaunti hiyo, huku wengine 199 wakikosa kufanya mtihani wa KCPE.
Kipkemei anasema kuwa wengi wa wanafunzi wanaoozwa mapema licha ya kuwa maafisa wa usalama wanajaribu kupambana na suala hilo.
Kuna shida kubwa sana kwa mambo ya watoto wadogo kuolewa, kuozwa na wazazi yao, na pia watoto wadogo kupata mimba. Hii ni changamoto kubwa sana katika hii kaunti yetu ya Kajiado, na ningependa kuwaomba na kuwahimiza viongozi, hasa viongozi wa siasa, viongozi wa dini na wasomi katika hii jamii, niwaambie wajitokeze, tupigane pamoja. Hii vita haitashindwa, hatutashinda hii vita kama itakuwa ni serikali peke yake itapigana. Hii tabia ya kuoza watoto wadogo ni tabia mbaya ambayo imepitwa na wakati. I have a resolve that we will ensure that we will fight this war to the end. So far we have arrested quite a number of people. Some have ran across our neighboring country, but we are going to get them. We will ensure that this practice will not happen in this county.